Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kusali. Tusichoke kumtumainia Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Nabii Yeremia sura ni ya 11 mstari wa 18 hadi 23. Mwenyezi Mungu alinijulisha nami nikaelewa. Mwenyezi Mungu alinijulisha njama zao. Nami nilikuwa kama kondoo mpole anayepelekwa machinjoni. Sikujua kuwa njama walizofanya zilikuwa dhidi yangu. Walisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake. Tumkatalie mbali kutoka nchi ya walio hai. Kamwe jina lake lisikumbukwe tena. Lakini e Mwenyezi Mungu wa majeshi, wewe unayehukumu kwa haki, unayepima mioyo na akili za watu, unijalie kuona ukiwalipiza kisasi, maana kwako nimekiweka kisa changu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu wa majeshi anacho cha kusema juu ya watu wa Anathothi ambao wanataka kuniua na kuniambia, usitoe unabii kwa jina la Mwenyezi Mungu, la sivyo tutakuua. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, nitawaadhibu watu hao. Vijana wao watauawa vitani, watoto wao wa kiume na wa kike watakufa kwa njaa. Nimepanga muda wa kuleta maangamizi juu ya watu wa Anathothi. Wakati huo utakapofika, hakuna hata mmoja wao atakayebaki hai. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo, Mungu anawafichua maadui zetu na njama walizopanga juu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu ambao hawatutakii mema, watu ambao nia zao ni kutuharibia maisha, malengo yao, madhumuni yao makuu ni kutuharibia maisha, wanakaa chini kutupangia mabaya, pengine mahali pa kazi, pengine kwenye familia zetu, pengine kwenye huduma, mahali popote ambapo tunatembea, wanakaa chini na kuandaa mabaya juu yetu na kupanga mabaya juu ya familia zetu. Hawataki tupate baraka, hawataki wasikie kitu kizuri kimetendeka kwetu, hawataki waone kwamba tunapiga hatua. Wanatupangia mabaya, wanatupangia njama. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hatuwajui, hatuwatambui. Tunatembea nao, tunakula nao, tunashirikiana nao katika maisha, hatuwatambui. Jamani, hili ni jambo baya sana kwamba watu wanaokutafuta huwajui. Watu wanaokutakia mabaya huwajui. Watu wanaotaka kukuangamiza huwajui. Watu ambao wako na nia mbaya na ndoa yako na kazi yako na watoto wako na masomo yako na maisha yako huwajui. Hata wanapopanga njama, wanapopanga yale ambao wanaenda kutekeleza juu yako, hata kama uko na wao hujui. Wanatumia lugha ambayo huwezi elewa. Ndio maana tunasema Mungu akawafichue. Neno la Mungu linasema hivi, Mwenyezi Mungu alinijulisha nami nikaelewa. Mwenyezi Mungu alinijulisha njama zao. Yaani kuna mambo mabaya ambayo wanapanga juu yako, juu yangu, Mungu anaenda kutujulisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Watachanganyikiwa, watatuambia. Tutakuwa kwenye story, watasema. Tutakuwa kwenye story, watasema. Utasikiza kwenye maneno yao. Yaani Mungu atawalazimisha wajitambue, tuwajue. Mungu atawalazimisha wajitambue, tufanye nini? Tuwajue. Na sio tu kuwajua, kujua na yale ambao wanatupangia. Wanatupangia kifo, wanatupangia tutoke kwenye huduma, wanatupangia tupoteze kazi, wanatupangia tufilisike, wanatupangia tukose amani, wanatupangia watulagai, wanatupangia watuharibie njama, watuharibie jina, wanatupangia watuue, wanatupangia mambo yetu kuwa magumu, wanatupangia mambo mengi mabaya. Lakini njama zao Mungu anaenda kuzifichua. Mungu anaenda kuzifichua. Naomba Mungu, kwa sababu watu wengi wanapanga vitu vibaya juu yetu, naomba Mungu atuwezeshe kuvitambua, atuwezeshe kuvijua, ili yote ambayo wanapanga dhidi yetu, yote ambayo wanapanga juu ya maisha yetu, tuweze kutambua na tujue namna ya kujitetea, namna ya kukaa na watu kama hawa. Hawatupangii mema. Kuna watu wanasikia vibaya kwa sababu uko na amani. Kuna watu wanasikia vibaya kwa sababu Mungu amekubariki. Kuna watu wanasikia vibaya kwa sababu watoto wako wanasoma. Kuna watu wanasikia vibaya kwa sababu kwa njia moja nyingine wanaona kwamba umebarikiwa ama Mungu anakutumia kwa njia ya kipekee. Kuna watu wanasikia vibaya sana. Watu kama hawa usifikirie wanakutakia mema. Ndio maana tunaomba Mungu, tunaomba tukatambue watu kama hawa. Tukishawajua tutajua namna ya kukaa nao. Tukishawajua tutajua namna ya kuishi nao. Tutajua namna ya kuishi nao. Jamani, tukijua watu kama hawa, tutajua mbinu ya kukaa nao, mbinu ya kutembea nao, mbinu ya kuishi nao. Mungu atatufungulia njia yote, tutaijua. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi maovu ambayo tunapangiwa huku nje, hatuyajui. Ambia Mungu, nifungulie njia niweze kujua. Kuna watu wengi unacheka nao lakini ni maadui zako. Ngoja siku utapata shida, utasikia wakisema tulijua. Na kama ni rafiki yako, kama mlijua naenda kupata shida, mbona hamkumsaidia asiingie kwenye shida? Utashangaa yote ambayo unapitia wanayajua na wamehusika kwa njia moja au nyingine. Wamehusika kwa njia moja au nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Wamehusika. Wamehusika. Ni hao tu wanakuendea kwa waganga, ni hao tu wanakuendea kwa wachawi, ni hao tu wanafanya yote ambayo sio mazuri kuhakikisha kwamba wamekufungia chini, kuhakikisha kwamba wamefanya maisha yako ikuwe magumu, kuhakikisha kwamba hausongi mbele, kuhakikisha kwamba haupigi hatua, kuhakikisha kwamba umekwama, kuhakikisha kwamba wamekuharibia maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nilikuwa kama kondoo mpole anayepelekwa machinjoni, sikujua kuwa njama walizofanya zilikuwa dhidi yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu wanapokaa wakiongea, wakipanga, huwezi jua wanakupangia wewe. Huwezi jua wanakulenga wewe. Huwezi jua Ni wewe wana target, kwa sababu watajifanya wazuri kwako, watajifanya marafiki kwako, watakuambia sisi ni watu wa damu moja. We ngoja hiyo damu yao moja, utaona chenye watakufanyia. Utashangaa, utashangaa, hii ni damu yetu moja. Ni kumbe ni wale wale hawakutakii upate chochote, ni wale wale hawakutakii mema, ni wale wale wanafurahia kukuona unateseka. Amina, wanafurahia kuona unateseka. Kwa hivyo unaposikia njama zikipangwa, usifikirie wanazipangia watu wa mbali, wanapangia wewe, mimi na wewe, watu wa karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa karibu wanataka tuumie, wanataka tuteseke, wanataka maisha yetu iwe magumu. Walisema na tuuharibu mti pamoja na matunda yake. Yaani wanataka wakuharibu wewe pamoja na huduma ambazo unafanya au pamoja na baraka ambazo ziko katika mikononi mwako. Wanataka waharibu kila kitu, usiwe na chochote katika mikononi mwako. Hawataki uwe na chochote kwenye mikono yako. Ndio maana unasikia mti na matunda yake. Yaani watakuharibu na waharibu na kazi yako, waharibu na watoto wako, waharibu na huduma zako, waharibu na biashara yako, watakuharibu. Mti na matunda yake. Tumkatilia mbali kutoka nchi ya walio hai. Yaani hawakutaki usikike mahali pa uhai. Wanataka wakuone mahali pa kifo. Yaani wakufishe kila kitu, wafanye kila kitu, ifanye nini ikakufe, isiwe na maendeleo, isiwe na chochote. Kamwe jina lako lisikumbukwe tena. Ukisikia watu hawataki jina lako likumbukwe, watakuharibia jina, watafanya mabaya, watachafua jina lako ili watu wakusahau. Lakini maneno ambayo inanipa matumaini ni haya: lakini ee Mwenyezi Mungu wa majeshi, wewe unayehukumu kwa haki, unayepima mioyo na akili za watu, unijalie kuona ukiwalipiza kisasi, maana kwako nimekiweka kisa changu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, visa ambazo watu wanatudhulumu, watu wanatunyanyasa, wanatupangia njama, wanataka kutufanyia mambo mabaya, beba hivi visa vipeleke katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Beba hivi visa zipeleke katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Na ukizipeleka katika mikono zake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atatenda. Mungu mwenyewe atapambana nao. Kwa hivyo tunakumbushwa kusali, tunakumbushwa kuripoti hawa watu kwa mikono za Mungu. Acha kuteseka, waripoti kwa mikono za nani? Za Mungu. Mungu mwenyewe atawalipiza kisasi. Mungu mwenyewe. Kumbe Mungu afurahii hawa watu wanapotutesa, wanapotudhulumu, wanapotufanyia mambo mabaya. Mungu afurahii. Kwa hivyo tunataka mwenyewe akawalipize kisasi. Tunataka mwenyewe akawafichue. Tunataka mwenyewe akafichue mambo ambayo wanatupangia. Waropoke tu, wajipate wanayasema. Wajipate wanayasema. Kwa sababu tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anatutetea, Mungu ndio mtetezi wetu. Atatupigania na mambo kama haya, mipango kama hii yao haitatushika. Amina, haitatushika.
Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumsadiki Mungu. Jamani, beba kisa chako kazini kule ambako unateswa, kwenye ukoo wako, kwenye familia, kwenye huduma. Ripoti hawa watu kwa Mwenyezi Mungu. Karipoti hawa watu wote wapi? Kwake Mwenyezi Mungu. Kumbuka hawa watu wamekukataza kutoa unabii, wamekukataza kusema kazi, kufanya kazi ya Mungu. Hawa watu hawataki utoe unabii kwa jina la Mwenyezi Mungu, au watakuua, ukitoa watakuua. Yaani wanapinga kazi ya Mungu. Wanaopinga kazi ya Mungu hatutawakubalia waendelee kututesa, waendelee kutupinga kuendeleza kazi ya Mungu. Hilo hatutakubali. Amina, hatutakubali. Hatutakubali. Mungu amekuita mimi, amekuita wewe, ameniita mimi, ametuita sisi wote kama wana Padre Pio. Anataka tusimame kwa kazi ya Mungu, na watu fulani wanajiinua, wanapanga njama ya kutaka kuangamiza kazi ya Mungu, ya kutaka kuangamiza ile huduma ambayo Mungu ameweka katika mikono mwetu. Hatutakubali. Tunaomba Mungu akawafichue na akawanyamazishe. Wametutolea vitisho vya kifo kwamba wanaenda kutua. Sawa, wapange, lakini tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Huyu Mungu aliye hai anaenda kututetea. Huyu Mungu aliye hai anaenda kutupigania. Huyu Mungu aliye hai anaenda kusimama na kila mmoja wetu. Hatutakwama mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Wametutishia maisha, pengine wako kwa mamlaka, wako na uwezo wa nini na nini, wako na uwezo wote, wana ushawishi wa nini, lakini Mungu anaenda kutenda jambo. Lakini Mungu anaenda kutufungua. Lakini Mungu anaenda kuwanyamazisha. Lakini Mungu anaenda kutenda maajabu. Lakini Mungu anaenda kutufungulia njia. Tunaomba Mungu akatende. Naomba Mungu akanyamazisha watu kama hao. Tumsifu Yesu Kristo. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu naomba ikatendeke. Mungu usikubali tuangamie kwa mikono za wanaotupangia njama. Tumeleta hiyo kesi mikononi mwako. Tumeleta hiyo kesi mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, nitawaadhibu watu hao, vijana wao watauawa vitani, watoto wao wa kiume na wa kike watakufa kwa njaa. Kwa sababu mnatupangia njama, kwa sababu wanatupangia njama. Mmesikia adhabu ambayo Mungu ametoa. Watu waachane na sisi, watu wache kabisa. Mbona mnatufuatilia? Mbona mnataka kuona kama tuko chini ndio mfurahie? Mbona mashida zetu zinafanya mnapata furaha? Mungu hatakubali muendelee kututesa. Mungu hatakubali muendelee kutupangia njama. Mungu hatakubali muendelee kutufanyia vitu vichafu. Kwa sababu tunamtumainia Mungu mwenyewe, anaenda kututetea na kutupigania kwa kiwango kikubwa sana. Na Mungu anasema, nimepanga muda wa kuleta maangamizi juu ya watu wa Anathothi. Mwenyewe amepanga muda. Mnaweza fikiria mko vizuri, mnaweza fikiria hatujawapata, mnaweza fikiria hamjajulikana. Mtashangaa kile ambacho Mungu anaenda kutenda, mtashangaa. Amina, mtashangaa. Anaenda kuleta maangamizi kwa muda wake. Hamwezi pangia watu wa Mungu njama na mubaki mko huru, na mbaki mnajipiga kifua, mbaki mnajipiga kifua kwamba mimi niko vizuri. Hapana.
Hamwezi. Tubadilike, badilikeni, mtuache. Kwa sababu tumeweka kesi yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunaomba tu Mungu mwenyewe atutetee, mtuache. Mtuache na mtuache kabisa. Mungu mwenyewe anaenda kututendea. Nafurahia Mungu anasema wakati huo utakapofika hakuna hata mtu mmoja, hata mmoja wao atakayebaki hai. Yaani watauawa wote. Huyo ni Mungu, watauawa wote. Hakuna hata mmoja atakayefanya nini? Baki. Wote watauawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba Mungu ukawafichue watu ambao wanakaa chini kutupangia maovu, wanakaa chini kupanga jinsi ya kufanya maisha yetu kuwa magumu, na tunaomba Mungu akawanyamazishe, na kabla hajawanyamazisha Mungu akawafichue tuwajue. Ukijua adui wako unajua namna ya kupambana naye. Tuweze kuwajua na tuweze kupambana nao kabisa in a big way. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akatende. Naomba Mungu akatufungulie njia. Naomba Mungu akatende na muujiza mikubwa katika maisha yetu. Njia zifunguke, maadui tuwajue, tuwajue na kina nani wanaotufuatilia katika maisha, na tukiwajua Mungu mwenyewe atatusaidia. Na Mungu sio tu kuwajua, tunaomba yale ambayo wametupangia. Wametupangia mambo mengi mabaya. Wamepanga kutuweka katika mazingira magumu, wamepanga kutunyima haki zetu, wamepanga kutudhulumu, wamepanga kututesa, wamepanga wakule chakula peke yao na sisi tulale njaa, wamepanga kutuumiza, wamepanga kutunyima haki zetu, wamepanga kutuwekelea kesi, kutuwekelea vitu vibaya. Hii yote tunaicancel katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba Mungu tuijue. Tukishaijua tutajua namna ya kukaa nao. Tukishaijua tutajua namna ya kupambana nao watu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akasimame na kila mwana Padre Pio. Kweli kuna watu wengi wanaotutafuta, lakini wasikuja kutupata hata kidogo. Mungu simama na sisi na tutetee. Tumsifu Yesu Kristo. Wafichue, Mwenyezi Mungu wafichue. Watu wasio wanajitanganyisha kwetu kwamba ni marafiki, ndio kumbe hao ndio wanatukula, hao ndio wanatuchimba. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Nakushukuru kwamba unaenda kutupigania katika maisha. Nakushukuru kwamba kwa hili somo la leo kwamba kuna njama inapangwa dhidi yetu. Kuna watu wanatupangia njama. Unaposikia njama ni mambo mabaya. Kuna watu wanatupangia mambo mabaya. Wanatupangia mabaya kazini, katika familia, katika huduma. Mungu, naomba ukawafichue hawa watu. Wasiwe wanakaa karibu na sisi ila hali wanatupangia kifo, ila hali wanatupangia kutumaliza. Saa hizi tunaanza kuwaarrest na kuwaweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Yeyote ambaye anatupangia mambo mabaya, yeyote ambaye anatupangia giza, yeyote ambaye anatupangia vitu za kishetani, vitu za kututesa, vitu za kutudhulumu na kutuharibia maisha, vitu za kuinterfere na huduma, tunaanza kukataa katika jina takatifu la Kristo. Njama zao Mungu kazifichue zote, mipango zao zote Mungu naomba ukazifichue, tuweze kujua wanapanga nini, tuweze kujua wanapanga nini katika juu ya maisha yetu. Wanapanga kutuua, wanapanga kutumaliza. Mungu tunaomba tuweze tukajua mipango zao zote. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatembee. Blood of Jesus naomba ukatembee. Tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea ukimaliza mabaya. Tembea ukiharibu njama zote. Tunaziharibu kazini, kwenye huduma, kwenye maisha yetu ya uchumi, maisha yetu, wale ambao wanataka kututarget, kututega, njama zao zote tunazicancel katika jina takatifu la Kristo. Tukiachilia moto, nikiachilia fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu naomba ukatuset free. Mungu naomba ukatutetee na kutupigania katika maisha. Njia zifunguke, tupate ushindi, tupate uhuru na tupate amani nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile kweli Mungu tunakutumainia wewe. Naomba njama zote tuharibu na wanaotupangia njama tuweze kuwajua. Na Mungu katubariki. Unapotuondoa katika mikono za wanaotupangia mabaya, naomba ukatubariki. Bariki familia zetu, bariki kazi zetu, bariki huduma ambazo tunafanya.
Bariki kila jambo ambalo tunafanya liwe jambo la baraka, iwe maisha ya baraka. Tuendelee kuexperience blessings kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Watu wasitufinyie chini hata kidogo. Bariki kazi ya mikono yetu, bariki huduma zetu, bariki watoto wetu, bariki masomo, afya mzuri mwili na roho. Watu wasitutege chini. Kama kuna njama zilikuwa zimefanywa kwetu na zikafanya tukaingia katika maisha ya kuteseka, tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Hazina mamlaka kwetu tena. Tunajiweka kwenye ulinzi wa Mungu, tunajiweka kwenye hizo baraka za Mungu. Mungu katawale na katawale kabisa, katawale Mungu na katawale kabisa. Namshukuru Mungu Baba, namshukuru Mungu Mwana, namshukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, kweli kupitia kwa maombezi yako naomba tukawajue wanaotupangia njama na tujue ni njama gani wanapanga juu maisha yetu, ili tunapokaa nao tujue jinsi ya kukaa nao, na Mungu katutetee ili tusije tukaingia katika njama zao. Kawamaliza wote, wasitusumbue, wasifanye maisha yetu kuwe magumu, wasifanye maisha yetu tuteseke. Njama zote juu yetu tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Neema ya Mungu, ushindi wa Mungu na baraka za Mungu ziendelee kuonekana juu ya maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea, tuombee ushindi na tuombee baraka nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Ile baraka ya Mungu iendelee kuonekana. Mama Maria, tuombee, tuombee. Maadui ni wengi na wanaotufuatilia ni wengi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi, damu ya uponyaji wake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mungu tufungue, Mungu tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Tunaomba njama ambayo inapangwa kwetu ifichuliwe na wanaoipanga tuwajue, na Mungu akamalizana na wao. Tunataka tuwe huru na tuwe huru kabisa. Ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kusali. Asanteni sana.